Barabara ni ahadi za viongozi wetu kwa wananchi. Katika kutekeleza hilo, na kwa sababu ya muda, ndio serikali imefanya uamuzi wa maksudi kununua vifaa hivi vipya kwa ajili ya kutengeneza barabara. Na kwenye kununua vifaa hivi sio kwamba tutasimamisha na wakandarasi wengine, lakini kwa kiasi kikubwa cha kazi itafanywa na idara yetu ya UUB. Nia na madhumuni ni tuende na wakati, ili kila barabara tuliokusudia kuijenga kama ilivyo ilani tuijenge, na zile ahadi zilizotolewa na viongozi wetu zitekelezwe. Barabara za mijini, barabara za ndani na barabara za vijijini. Nia na madhumuni ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za barabara na huduma zingine. Kwa serikali imejipanga kwa upande wa barabara, mfano ni huu, na katika sekta nyingine zote serikali iko makini kutekeleza ilani yake, na kila baada ya muda kama unavyojua tunatoa taarifa ya utekelezaji, na hivi karibuni tutatoa taarifa ya utekelezaji kwa mujibu wa programu zetu na mipango yetu. Hapana shaka yote, kila ambalo limesema kwenye ilani na kila ahadi za viongozi wetu itatekelezwa katika kipindi hichi kabla ya kufikia Oktoba 2020 ili utekelezaji uwe kwa ukamilifu. Nataka nichukue fursa hii kumpongeza sana sana Dr. Ali Mohamed Shein, sio tu kwa kununua vifaa hivi, lakini kwa juhudi kubwa ya kuleta maendeleo makubwa ya Zanzibar. Na moja kazi kubwa aliyoifanya ni kuhakikisha mapato ya nchi yanaongezeka. Wakati tunaingia madarakani mwaka 2010, kwa mwezi makusanyo yetu yalikuwa kwa kiwango kikubwa yalikuwa kama bilioni 15. Sasa hivi tunazungumzia kwa mwezi zaidi ya bilioni 50, na lengo letu ni kwenda juu zaidi. Kadri tunapofanya nguvu ya ukusanyaji na kuzuia uharibifu wa fedha, matumizi yawe sahihi, ndio maana tunajenga nguvu kubwa ya kufanya miradi hii ya maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo tunakuhakikishia kila lilosemwa litatekelezwa kama lilivyopangwa. Asante sana.